Vodacom ikishirikiana na TPB Bank wamewaletea M-Koba. M-Koba ni huduma mpya ya kuchanga kidijitali inayoleta usalama wa fedha za wanakikundi, uwazi na urahisi wa kuchanga kutoka popote. Kujiunga na kusajili kikundi na M-Koba ni rahisi. Piga nyota 150 nyota 00 alama ya reli, chagua namba 6, huduma za kifedha. Halafu chagua namba 3, M-Koba. Chagua 1, sajili kikundi. Kusajili kikundi cha familia na marafiki, chagua namba 1. Kusajili vikoba au VSLA na kadhalika, unachagua namba 2. Kisha ingiza jina la kikundi. Ingiza kiasi cha kuanzia kwenye akaunti ambacho ni angalau shilingi 1000. Chagua 1 kuthibitisha. Weka namba ya siri. Utapokea ujumbe mfupi wa SMS pale usajili wa kikundi utakapokamilika, na utaweza kuongeza wanachama na kufurahia huduma hii. Kumbuka, kila kikundi kinatakiwa kuwa na wanachama angalau watano na viongozi angalau watatu ambao ni mwenyekiti, katibu na mweka hazina. Jiunge na M-Koba leo ufanikishe malengo ya kikundi chako kiganjani.
Tunayo kampuni kwa mfano Silent Ocean. Hii ni maarufu ya muda mrefu. Silent Oceans hii ni kubwa na inasafirisha mizigo nani katika nchi za East Africa na hata katika sehemu zingine nje ya Afrika. Hii ni one of the big cargo nani company iko hapa. Kwa hiyo tunao Watanzania ambao wameona fursa hapa na wanaishi vizuri. Unajua kuna dhana, wengine wanadhani kila anaishi huku anafanya biashara madawa. Hii ni uongo. Wapo watu wanafanya shughuli zao tu vizuri tu, haina tatizo, na ni watu wa msaada sana hapa, wanawasaidia Watanzania wengine kujua vitu. Na mimi nashauri kwamba mtu unapotaka kuja China kufanya biashara, wajue hao, ongea nao hao kabla ya wakusafirishie mzigo na nini, vitu kama hivyo. Maana unakuja blindly, unafika hapa unakutana na Mchina anakuibia pesa zake, alafu ndio unaanza kusema ja, mimi unajua hawezi kufanya chochote. Hao wanaweza kukuongoza. Nenda kwa yoyote, mimi simpigii kampeni yote. Na pengine kuna wengine sijawataja kwa bahati mbaya, lakini si kwa makusudi. Nachozungumza ni kwamba tunao Watanzania wanaishi hapa kama wafanyabiashara wakiwa na makampuni yao na yamesajiliwa kihalali hapa na yanatanuka, na sisi ndo furaha yetu. Juzi nimeangalia kwenye, nilikuwa naangalia, tumeshiriki pale, tumeangalia kuna nani Canton Fair kwa mara ya kwanza, Canton Fair in Africa. Kampuni ya nani Silent Ocean imewakilisha Tanzania, iko pale kama exhibitors, na yeye anaonyesha shughuli anazofanya. Kwa hiyo ni kitu kizuri, tunapenda watu wa namna hii waone fursa na watu waone kwamba naweza nikaenda mahala nikafaidika. Na tuwatumie Watanzania ambao ni successful hapa katika mambo yetu. Hata ukitaka kujua kiwanda gani nini, hawa watafute hawa kwanza, watakusafirishia. Hawa wanajua makampuni yote na watengenezaji, kwa sababu ndio wanashinda, wanashinda nao. Kwa hiyo ukitaka kiwanda watafute Silent, watafute kina Tanchen, kina Abraham, kina Ambrose, wapo wengi hapa.
Na nyie kama ubalozi, kitendo cha Silent Ocean kushiriki kwenye maonyesho makubwa hapa China, nyie hili mmelipokeaje na mmelitazama vipi kama serikali?
Sisi kama ubalozi, yani tunaona ni success, ni mafanikio kwamba wale ambao wanaziona fursa hapa wanazidi kupiga hatua mbele zaidi, kujaribu dares. Unajua wale wanaofanya uthubutu kwa kweli wanakuwa successful. Sisi ambao tuna chelewa chelewa na nini, kwa kweli yani ule ni uthubutu. Hatuzungumzii kwamba ni Tanzania, Afrika. Yani yule amewasisha Afrika kufanya kushiriki kama mshiriki, maana sio kuangalia. Wengine wote tunakuja kuangalia miaka yote, na njoni muangalie viwanda, yeye kenda kushiriki. Kwa hiyo tunasema ni kitu ambacho sisi kinatupa faraja na tunampa moyo, na tunadhani wapo wengine. I think in the future hapa wapo Watanzania walioko hapa, they will do nani, wataunga mkono, wataunga mkono na wao nani, kwa Sababu swala ni kujaribu.
Sawa sawa.